Hello guys, mambo vipi? Leo nitaelekeza namna ya kutengeneza wali wa kufukiza mandi. Nitaanza kwanza kwa kuchanganya viungo kwa ajili ya marination. Nimeweka binzari ya manjano, garam masala, nikaweka pamoja na dania ama korianda ile ya unga, pilipili manga, nikaweka pamoja na kitunguu swaumu na tangawizi, then nitaweka na chumvi na vinegar. Nilikuwa sina limao, nikaweka vinegar kijiko kidogo cha chakula pamoja na mafuta kijiko kidogo cha chakula. Unaweza ukatumia viungo vingine ambavyo unapendelea. Utachanganya vizuri vile viungo, afu utachukua, hiki ni kipande cha nyama ya mbuzi ndio nitaimarinate. Nimeshakatakata kama mnavyoona, nimeichoma choma hivyo ili kwa ajili ya viungo viingie vizuri ndani. Kwa hiyo nitapaka. Ukishaipaka hivyo utafunika vizuri. Hiyo mimi niliacha kwa muda wa masaa 6. Utafunika vizuri, then utaanza kuandaa viungo vingine. Wali nimeosha mchele I mean, nimeosha vizuri nikauloweka. Utaanza kwenye sufuria yako, utaweka mafuta ya kutosha, then utaweka hivi viungo. Hii ni binzari nyembamba, nitaweka na mdalasini huwa magome, kama unaunga unaweza ukaweka pilipili manga hizi za mbegu, nikaweka na iliki 2, then nikaweka na haya majani ya bay leaf 3. Then utachukua kama dakika moja, utakaanga vizuri, moto usiwe mkali sana. Baada hapo utaweka vitunguu vya kutosha, hivi ni vitunguu maji vya kutosha. Utavikaanga vizuri, hautataka hivi vitunguu maji viwe vya brown, tunataka tu vilainike. Vikishalainika tutaweka wali. By the way, hapa kama una kiungo chengine pia ambacho unapendelea unaweza ukaweka. Kama mimi naweka hapo kitunguu swaumu kama mnavyoona, changanya vizuri. Pia unaweza ukaweka manjano. Kwa sitaki kuweka manjano, lakini hapo baadaye mtaona kwamba nitaweka, lakini huu ndio ulikuwa muda sasa wa kuweka manjano kidogo. Baada ya hapo nitaweka sasa ule mchele ambao nilikuwa nimeureka vizuri, nimeosha nikaureka vizuri, nitachanganya vizuri kama hivyo. By the way, nimepoteza clip ya kuweka chumvi, lakini pia huu muda pia ndio wa kuweka chumvi na kuangalia ladha ya chakula chako. Nikaweka kama mnavyoona hapo na hiyo manjano, nilikuwa sitaki kuweka, lakini nikaamua tu niweke hapo kidogo tu ilete karangi kwenye wali. Utaukaanga kidogo kwa muda wa dakika 3. Baada ya hapo utaweka maji ya moto. Okay. Baada ya hapo utaweka moto mdogo, then utakuja sasa kwenye hii nyama. Muda umeshafika, unaweza ukaiweka kama marinate siku kucha ama masaa hivyo 6 8 sawa. Then nimeweka nyama iko hiyo ya chini ya chuma ni ile ya oven kama uliangalia hiyo video. Then kwa juu nikaweka iko kipande cha nyama, then nikakifunikia, nikafunikia zote kwa pamoja na foil. Okay, foil 2. Then kwa moto wa 180 muda wa lisali moja nikaweka wali na hiyo nyama jikoni. Ukiona nyama yako haijaiva unaweza ni sawa kuongeza muda, kwa sababu kama unavyojua ma oven yetu yanatofautiana, okay? Baada hapo kama mnavyoona nyama imelainika vizuri. Kwa hiyo kinachofuata nitatoa hiyo chuma. By the way, niliurudisha tena kwenye oven kidogo kwa kama dakika 30 ili nyama isiwe, yani iwe kama imechomeka kama mnavyoona, ikauke kidogo. Okay, kwa hiyo nitaweka pembeni. Then tutachanganya vizuri huu wali kwa sababu tunaufunikia tena sasa, tunaufukiza sasa. Tutachanganya vizuri hivyo, then utaweka hiyo nyama hapo katikati. Utachukua kibakuli utaweka hapo pembeni. Utachukua mkaa ama mkaa, yes, mkaa ambao una moto, utaweka mafuta kidogo, then utachukua foil utafunikia. Okay, utafunikia vizuri, kisha unafunikia vizuri, haitoki moshi, hautoki. Then utaacha kwa muda wa dakika kama 3 ama 5. Baada ya dakika 5 utafunua sasa vizuri, ule moshi utakuwa umeshaacha kutoka, utaweka pembeni. Then utapakua wali wako, utakuwa uko tayari. Unaweza ukala na pilipili, unaweza ukala na kachumbari na juice. Comment hapo chini ungependa kula na nini. Kama kawaida, mimi na wewe tutakutana tena wiki ijayo. Bye bye.